Huenda Kajala alipatwa na mshtuko kidogo pale alipopata taarifa kwamba Brianna yupo karibu kuja Tanzania. Unajua hata kama wewe ndiye mmiliki halali kwa sasa wa mtu fulani, ni lazima tu uanze kupagawa pale ambapo utajua ex wake anakuja pande hizo. Alafu unafahamu Brianna na Harmonize maisha yao yalivyokuwa. Brianna mtu wa kwanza kabisa kumleta Tanzania ni Harmonize, na hata alipofika alikuwa hata ajui pa kuanzia. Harmonize akaanza kumtembeza sehemu kadha wa kadha. Kwa maswali ni mengi sana, watu wakawa wanajiuliza kwamba endapo Brianna akaja sasa hivi atafikia wapi, na vile ambavyo Harmonize na Brianna hawakuachana vibaya. Wewe mwenyewe unafahamu sababu ambazo alizitoa ye mwenyewe Harmonize juu ya kuachana na Brianna, na hata Brianna sababu alizozitoa ama siku ile alivyotueleza kwamba kwa sasa hivi hayuko na Harmonize, vitu ambavyo alivizungumza. Of course kama umesahau basi nitakukumbusha hapa hapa, lakini watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza endapo Brianna akija atafikia wapi? Basi mimi nimekujia na majibu ya maswali yako. Lakini pia kuna kitu ambacho amekifanya Brianna kupitia kwenye Instagram page yake pande za bio pale. Je, ni kitu gani hiko? Basi endelea kukua karibu na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii story ili uweze kupata kujua ni kitu gani ambacho nahitaji ukizungumza kwa sasa hivi. Lakini kabla sijaendelea mbele, nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa zetu punde tu tunapoziweka mahali hapa. Yes, bila kuchelewa kabisa. Cha kufanya ni kusubscribe na kuturn on notification bell. Lakini pia usiwe mchoyo, unaweza kushare habari zetu kwa ndugu jamaa na marafiki zako wa karibu ili waweze kujionea yale ambayo huwa tunapashana mahali hapa kwa lengo la kuhabarishana, kufundishana, kuelimishana na hata kuburudishana. Niko na Brianna, na unafahamu watu wengi sana walienda kuwawakia wa maex wa Harmonize pale tu Harmonize alivyomvesha pete Kajala. Wengine wakaenda kwa Sara, wengine wakaenda kwa Brianna, na wote ni wabongo. Kaanza kumwambia Brianna, umeona kule ulichokiacha mwenzako sasa hivi ndicho ambacho anakimiliki. Kwa nini uliondoka na kadhalika, wakati tunafahamu kabisa Harmonize mara tu baada ya kuwa kwenye mahusiano na Brianna for takriban miezi 4 ama 3, alikuja akatuambia kwamba yeye yuko pale na Brianna, lakini akili zake, mawazo yake ama hisia zake zipo kwa Kajala. Na ndio maana wiki ile ile aliyoachana na Brianna ndio wiki ile ile aliyoanza kumuomba msamaha Kajala. Ni vizuri sana kujua kwamba hapo ulipo ni sehemu sahihi ama sio sahihi. Hiyo na kutengenezea mazingira fulani hivi ya kutoka hapo haraka na kwenda kule ambapo unatakiwa kuwapo. Kwa hiyo Harmonize alifanya vile ili watu wasijue ama ni nini kwamba yani anaumizwa na kuwa mbali na Kajala ama ni vipi, kwa sababu tunajua kosa ambalo alifanya kwa Kajala na sababu ya kuachana na Kajala. Licha ya kwamba alikaa muda mrefu kweli kweli bila kuingia kwenye mahusiano mengine, lakini alipoenda kule nchini Marekani bila shaka ama Australia kule, akaenda kukutana na huyo mrembo. Yes, akaenda kukutana na mrembo Brianna, baadaye tukaona sehemu kadha wa kadha, na baadaye tukamwona amekuja Tanzania na huyo Brianna. Watu wakasema ye, Harmonize kweli uko serious na huyu binti. Na alipofika moja kwa moja akaweza kufikia kwa Harmonize, tukamwona Brianna amepelekwa hadi Mtwara, tukasema mke si ndio huyu sasa. Sasa hivi Harmonize hataki kudate na wabongo kwa sababu tabia zao ni zile zile, ama pengine watachukuliwa, wataibiwa. Kwa hiyo ameona tu bora date na mzungu wake ambaye alimfundisha hadi kupika ugali, alimfundisha kupika sijui vitu gani jikoni pale, alikuwa anatawala sehemu kadha wa kadha. Tulimuona tayari ameshaanza kabisa kufanya yale majukumu kama mke, na hata mama yake na Harmonize pia alishaanza kumuelewa. Kwa hiyo tulifikiria pengine wanaweza kuwa na future, kumbe Harmonize bana akaona kabisa hapa, sawa, ni kama tunafurahisha mashabiki, ila mimi mwenyewe huko ndani sina amani. Kwa akamwambia Brianna, hebu nenda bana, mimi ngoja kwanza nitafute sehemu sahihi. Ndipo akaweza kuachana. Kwa ni kwa amani kabisa, hawakusalitiana, sio kwamba waliumizana, kwa sababu Harmonize alisema ameachana kwa amani, na hata pia Brianna akaja akatupa taarifa kwamba ameshaachana na Harmonize tena in peace, na anatupenda kweli kweli wa Tanzania kwa sababu tulimpokea vizuri na hata ameondoka vizuri, akuondoka na skendo za ajabu ajabu na mambo mengine kama hayo. Sasa watu waliposikia kwamba Brianna anakuja Tanzania, moja kwa moja taarifa wakazipeleka kwa Kajala. Kaambia Kajala, bana, Brianna anakuja, kwa hiyo kaa kwa kutulia ama kaa vizuri. Na ndio maana watu wanasema sasa hivi Kajala anambana bana kweli Harmonize, yani ampatie hata ule muda. Wengine wanasema kwa kuwa Harmonize hakuachana vibaya na Brianna, afu Brianna hapa Bongo hana, yani tuseme hana makazi, hata kama akienda hotelini bado Tu atahangaika kwa sababu Harmonize ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kumleta huku na kumtembeza tembeza. Kwa hakika atahitaji pia kuwa na mwenyeji. Je, akija huku mwenyeji wake atakuwa ni nani kama sio huyo huyo Harmonize? Je, ikatokea Brianna anahitaji kufikia kwa Harmonize kwa sababu sasa hivi sio wapenzi, na Brianna alikubaliana na yeye kabisa kwamba anaachana na yeye kwenda kumwomba msamaha kwa ajili ya kuwa na mtu wake mwingine, I mean, kuwa na mtu wake yule wa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwake ameelewa na ndio maana akaondoka bila shida. Kwa hiyo je, Kajala anaweza akakubali Brianna kuja alafu akafikia kwa Harmonize? Jamani, hata kama ndo hivyo sasa hivi umebaki tu shemeji, lakini kweli unaweza ukaruhusu. Kwa mfano, yule ex wa mtu wako ambaye uko naye wewe, siku akaja mji ambao mnaishi nyie, alafu hana mwenyeji zaidi ya huyo ex, kama vile wewe tu uko na rafiki yako alafu akaja akakutembelea, namna ambavyo marafiki sometimes wanavyokuwa na tabia mbaya kuchukua chukua wale watu ambao wanakuwa pale mjengoni, ndivyo ilivyo sasa hivi. Sasa watu wanajiuliza, Kajala kweli anaweza akakubali? Hata kama ndio yeye ndio mke halali, lakini yule ni ex, unajua, na anamfahamu kabisa boyfriend wake ni penda penda. Kama aliweza kweli kumuonyesha vitu vya ajabu binti yake kabisa wa kumzaa Paula, inakuwaje kuweza kufanya hayo mambo tena kwa huyo mtu mwingine ambaye tayari alishakuwa naye kwenye mahusiano? Wengi sana wamekuwa na maswali juu ya hilo, lakini hatuelewi kwa sababu mpaka sasa hivi Brianna hajatuambia kama tayari ameshakuja ama ni vipi, ila tu alituweka attention na watu wakawa wanawaza kwa sauti kwamba endapo akija, je, atafikia kwa nani? Atakaa kwa nani wakati mwenyeji wake na mtu ambaye alimkaribisha vizuri na kulijua hili jiji ni Harmonize? Kwa hapo ndo kuna question mark. Wewe unafikiriaje? Je, kuna ubaya wote Harmonize akamkaribisha Brianna pale? Lakini kwa upande mwingine kitu ambacho amekifanya Brianna jamani, kupitia kwenye bio yake ameweza kubadilisha pale. Maana watu wengi walimwambia sasa Brianna, wewe sasa hivi sio wa TZ, kwa sababu Harmonize aliweza kubadilisha bio yako kwa sababu tayari alishakuchukua wewe. Hata kwa Sara pia alikuwa ni Mtaliano kule, lakini baadaye akajiita Sara TZ kwa sababu ya Harmonize aliweza kupajua Tanzania, kwa sababu ya Harmonize aliweza kuolewa Tanzania. Mpaka sasa hivi Sara bado hajabadilisha, ameweka ile TZ. Ila Brianna mashambulizi yalikuwa ni mengi sana, watu wakamwambia sasa ni wakati wa kuitoa hiyo TZ, kwa sababu TZ ilikuwa hapo ni kwa sababu ya Harmonize. Harmonize alitamani aweze kubadilisha kila kitu, pengine angekuwa kwa ni lazima tu ungekuwa na ubia wa Tanzania pia, lakini kwa kuwa sasa hivi haupo, hiyo inabaki kufanya nini? Sasa hivi Brianna ameweza kuibadilisha ile bio yake pale na kutoa ile TZ na kuweka Brianna Jai. Yani ile TZ ameitoa kwa sababu sasa hivi she's no longer with Harmonize, yani hayupo kabisa Tanzania. Akija tu ni kwa habari ya vitu vyake, lakini sio kwamba ana ndugu huku ama ana watu wa kumfanya yeye ajiite Mtanzania kwa sasa. Hapana, japo alitokea sana kutupenda na akasema anaweza kaja siku nyingine, na bado anaendelea kutupenda, na hakika mashabiki zake wengi sana ni wa Tanzania. Hata wale followers wa sasa hivi wa kwenye Instagram page yake waliongezeka zaidi pale alivyokuwa na Harmonize. Kwa sasa hivi bidada wa watu ameamua kubadilisha ile TZ, anajiita Brianna Jai kwa sababu anaona kabisa hakuna umuhimu wa yeye kuendelea kujiita TZ. Brianna ni kapole jamani, kapole kweli kweli, kanasikia na kanatuelewa, kameamua kubadilisha. Kuna wengine wangekuja Insta story hapo wangeanza kuzungumza, kwani nikiacha itafanya nini? Maana Sara amesema kweli kweli, lakini mpaka leo ameganda na Sara TZ yake, lakini huyu huku ameamua kubadilisha kwa sababu ilikuwa pale kwa sababu ya mtu fulani, sasa hivi hayupo, ina haja gani ya mimi kuendelea kuiweka? Kwa hiyo ameweza kuitoa kabisa. Lakini je, huku akija Brianna atafikia wapi? Ni swali ambalo wengi sana wanajiuliza. Na je, ungependa Kajala aweze kumkaribisha pale? Kwa sababu ni kama tu ushikaji uliobaki kati yake yeye pamoja na Harmonize. Sasa hapo Harmonize aweza kafanya chochote kile bila kumshirikisha na Kajala kwamba anakuja, alafu unafahamu ilikuwa 1 2 3, na alikubali kabisa. Alielewa nilivyomwambia kwamba mimi niko na wewe, sina amani, nahitaji kumrudia ex wangu, nahitaji kumrudia mwanamke wangu Kajala. Akatoka kwa mikono miwili kabisa kuheshimu, akaondoka. Kwa hiyo hatuna baya. Je, nimkaribishe tena Kajala atakubali? Au na wewe una kipi cha kumshauri Kajala endapo Brianna atataka kuja huko alafu haelewelewi, yani anafikia wapi? Kama ambavyo huyu Zari kipindi cha awali alivyokuwa akija anafikia kwa Mama Dangote nini, sio kwamba alikuwa hana pa kwenda, lakini ndio wenyeji, na ndio maana hata leo hii akija asipofikia kule watu wengi sana wanakuwa na maswali.
Kwamba sasa ni nini hiki, mbona haufikii kule wakati wale ni kama wazazi wako, licha ya kwamba hauna mahusiano na Diamond Platnumz, lakini wale ni wenyeji. Kwa nini ufikie hotelini? Kwa nini utumie magharama wakati una sehemu za kufikia kwa ndugu jamaa na marafiki ambao hamna kabisa shida, kwamba yani kuna ile hali ya kutoelewana kwamba nisifikie kule nifikie sehemu fulani, na ndo kitu ambacho kilichopo hapa. Je, kwako una kipi hapa cha kuzungumzia? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe, usahau kulike, kushare na kucomment pia. Mary Joseph.